Nami niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kusema kweli, nianze tu kwa kuwashukuru nyinyi ambao mmekuwa na mmekuja na wazo hili kwa ajili ya kuiunga mkono shule yetu ya SHYCOM ambayo sisi wote tumesoma pale. Wakati tunaimba ule wimbo nikawa nimeshika maneno kadhaa. Kuna neno kwamba elimu kujitegemea na michezo kulinda miili yetu. Maana yake ni kwamba katika kufanya hili zoezi la mbio za hisani kuchangia SHYCOM, tunaenzi kujitegemea. Na katika hilo pia kuisaidia serikali, kwa sababu serikali inatenga budget kuhudumia shule zake, ikiwa ni pamoja na kufanya repair and maintenance, lakini wakati mwingine inatakiwa iungwe mkono. Na uungaji mkono ni sisi ambao tumesoma katika shule hizo, turudishe kile kidogo tunachokipata kwenye shule zetu. Isingekuwa SHYCOM, wengine tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo ni swala la hekima na busara kubwa kujiunga pamoja kwa ajili ya kurudisha kile kidogo kwa wenzetu ambao wanaendelea kusoma pale na kuimarisha shule yetu. Inakuwa sio jambo la hekima. Nilikuwa naona kwenye clip moja ilikuwa inatembea tembea kwamba unapita mahala unasema, SHYCOM imechakaa. Imechakaa. Sasa wewe mnafanya nini? Na kweli tunapita pale shule imechakaa. Unakuja tunasema imechakaa. Sasa imechakaa, wewe unafanya nini? Kwa hiyo niwashukuru sana. Baada ya kupita pale wengine nimeona kwamba tunatakiwa tufanye kitu na kweli tunafanya. Nitoe wito kwa wengine wote wale ambao wamepita SHYCOM miaka yote kuanzia miaka 65 ilipoanzishwa mpaka leo, tuungane kwa pamoja, tuchangie, twende SHYCOM, tukaungane tena, tufanye networking, tukumbuke miaka yetu hiyo tulivyokuwa pale SHYCOM tulikuwa tunafanya nini. Hapa katika waliohudhuria wengine nafanya nao kazi, lakini nimeshtuka, bwana, nao ulisoma SHYCOM? Nasema ndio. Sikuwa sijui kama umesoma SHYCOM, tuko ofisi moja lakini hatujui kama na yeye, sijui kama na yeye alisoma SHYCOM. Kwa hiyo ni nafasi pia mwafaka ya kuenda kukutana, go back to SHYCOM, tukutane, tuongee, tubadilishane mawazo. Watu wako maeneo mbalimbali, najua watu wako busy, lakini kwa muda ambao mmetoa kwamba mpaka tarehe 21 Septemba, nadhani naweza kujipanga, twende tukakimbie. Zaidi ya kukimbia pia kuna networking na kukumbushana mambo mbalimbali. Twende, na waombe pia kwamba mtoe matangazo ya kutosha ili kuweza kuwafahamisha wenzetu, lakini sio kwa SHYCOM peke yake. Wale wote wanaotaka kuunga mkono hii juhudi pia waweze kujitokeza na kufanya hivyo ili tuweze kuisaidia shule yetu. Nikushukuru sana mwalimu mkuu wa chuo na Mr. Champamila kwa kuja, mmefunga safari kutoka Shinyanga kuja hapa kuonyesha mshikamano wenu na wanafunzi wenu. Wengine ni wazee wenzenu sasa hivi, lakini kama unavyosema, lakini ni wanafunzi wenu, kwa sababu once a teacher always a teacher. Kwa hiyo mzee Champamila, karibu sana Dodoma, na nina hakika mimi kuanzia jana nimeanza kufanya mazoezi ya kuzunguka pale uwanja wa Uzunguni Kilimani pale. Nina hakika nitakimbia kilomita 21 na nitamaliza. Niombe wengine pia mjiandae, mwanze mazoezi, muda ni mrefu, msiseme tu tutaenda kutembea. Hapana. Katika ile ubeti ambao nasema elimu kujitegemea na michezo kulinda miili yetu. Kwa hiyo msisahau michezo. Tumefundishwa hivyo. Champamila, umetufundisha hivyo. Kwa hiyo nadhani na wewe uko imara, watu walikuwa wanakuangalia wanasema huyu bwana hazeeki. Kwa sababu ya michezo analinda mwili wake. Kwa hiyo na sisi tuendelee kufanya michezo na kulinda mwili wetu, na tukutane Shinyanga tarehe 21 SHYCOM, tuimarishe miili yetu, tucheze, tuburudike, tukumbushane ya zamani, tuchangie shule yetu. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari na wageni wengine wote mlioko mahali hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Josta Dominic, mimi ni katibu wa SHYCOM Mapendo Sports Promotion ambayo ndio itaandaa hizi mbio tunazozitarajia kuzifanya mwezi wa 9.
Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote katika mkutano huu unaofanyika leo tarehe 20 Juni 2024. Mkutano huu unalenga kuhamasisha na kuhabarisha umma kuhusu ujio wa mbio za SHYCOM Alumni Marathon ambazo zitafanyika kwa mara ya kwanza tarehe 21 Septemba 2024 katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Ya mbio hizi na maendeleo ya jamii yetu. Asanteni sana kwa muda wenu.
SHYCOM Alumni Marathon itafanyika lini na je, ni mbio gani ambazo zitahusika hiyo siku tarehe 21? Kwa niaba ya SHYCOM Mapendo Daima tunapenda kuwakaribisha sana nyote katika mkutano huu maalum na mkutano wa kihistoria. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi SHYCOM Alumni Marathon. Hili ni tukio ambalo litakuwa na malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kufanya hamasa ya umoja na mshikamano miongoni mwa wanachama ama wanafunzi waliohitimu katika chuo cha SHYCOM, ambapo sasa kwa tarehe 21 wataenda kufanya jambo kubwa sana ambalo litaenda kuboresha miundombinu ya chuo cha SHYCOM. Kumekuwa na dhana mbalimbali kwa watu mbalimbali kwamba kuna watu wengine wakishahitimu shule na nini wanasahau mazingira yao, lakini kipekee wanafunzi hawa waliohitimu pale kuanzia mwaka uliotajwa mpaka leo wanaenda kuweka historia tarehe hiyo 21. Lakini pia dhumuni la pili ni kuweza pia kuboresha hali ya afya. Kama tunavyofahamu kwamba riadha huwa ni kwa ajili ya kuboresha afya, lakini pia riadha pia ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Kuna wengine ambao kazi yao ni kukimbia, toka mzaliwa yeye anaweza kukimbia tu. Kwa hiyo hii pia SHYCOM Alumni Marathon nje na kwenda kuchangia miundombinu, itaenda pia kuwa chanzo cha kuibua vipaji vya watu ambao ni wakimbiaji, lakini pia kuboresha maeneo mbalimbali kwenye engo ya afya. Lakini pia vile vile katika mbio hizi tutakuwa na makundi mbalimbali kama makundi ya watoto. Kwa tunaamini kwamba kupitia SHYCOM Alumni Marathon tutaenda pia kuibua vipaji vya watoto wadogo ambao baadaye wataenda kuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya riadha. Lakini pia katika marathon hii tunatarajia kuwa na ushiriki na wanachama wa zamani, yani wanafunzi ambao walisomea pale na wanafunzi ambao mpaka sasa hivi wapo pale chuoni. Na hii lengo ni kuongeza mahusiano, lakini pia kuongeza hali ya ushirikiano na kuongeza hamasa ya kutambua umuhimu wa mwanafunzi katika chuo, lakini pia mwanafunzi katika jamii. Nadhani lengo la kufanya hivi ni kuendelea kuongeza hamasa ili watu waendelee kujitolea na kutoa katika kile ambacho wanakipata. Ni kama unavyokuwa kanisani kuna lile fungu la 10, si ndio? Basi katika kipato chetu ambacho tunakipata, basi wanafunzi hawa wameona kwamba ni bora waende wakachangie. Sasa basi katika marathon hii tunatarajia ushiriki wa wanachama wa zamani lakini pia na wanafunzi. Kipekee tukio hili litakuwa linahusisha mbio za kilomita 5 ambazo hii ni fun running, lakini pia kilomita 10 na kilomita 21. Kwa maana hiyo hizi zitakuwa ni mbio fupi. Tuhakikisha kwamba maandalizi yote yatakuwa yamekamilika vizuri na washiriki wote watapata huduma zote ambazo tumeweza kuziandaa. Lakini pia sambamba na hilo tumeweza pia kushirikiana na vyombo vikuu ambavyo vyenyewe vinatoa miongozo na kanuni na sera kwa ajili ya kuweza kuandaa marathoni hizi. Wako ndugu zetu wa BMT lakini pia na ndugu zetu wa RT, ambapo pia Shampamile pale ndio mwakilishi ama mwenyekiti wa RT mkoa wa Shinyanga, ndio maana pia yuko hapa. Lakini pia watu wanasema kwamba kwa nini tumezindulia Dodoma? Tumefanya hivyo kwa sababu wanafunzi wengi waliohitimu katika chuo cha SHYCOM wengi makazi yao yako Dodoma, wengi wako HQ. Kwa hiyo tumeona kwamba ili kazi ziweze kuendelea na ili pia tusiweze pia kuasi shughuli zao za kila siku, tumeona kwamba ni vizuri tukawafuata kwenye eneo lao, sababu distance ya kutoka Kahama mpaka Shinyanga kuna umbali kidogo. Kwa hiyo huenda jambo lingechelewa na lisingekuwa kwa ubora. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa kabisa, sasa tuwafuate ndugu zetu kwa ajili ya kuweza kufanya jambo hili na kuweza kukamilika. Lakini
Kwa majina naitwa Daktari John Vedasti Nandi, ndio mkuu wa chuo cha ualimu Shinyanga kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Kimsingi ninayo furaha kubwa sana leo hii kuwa mbele yenu nikiwa kama mwakilishi wa chuo cha ualimu Shinyanga, yani SHYCOM. Kwa nafasi ya pekee kabisa kuishukuru Wizara ya Elimu, tuseme na serikali kwa ujumla, imefanya mabadiliko makubwa. Wale ambao wamepita ndani ya chuo pale, mkifika mtakuta kuna mabadiliko. Kuna majengo mapya ambayo yamejengwa, lakini pia kuna majengo yaliyokarabatiwa. Sasa kwenye ukarabati huu kuna baadhi ya majengo ambayo Hayakuwepo kwenye mpango huo wa ukarabati, ambayo nafikiri kwa miongoni mwenu waliofika waliguswa nayo mpaka wakaona ni vema nao warudishe kidogo chochote ili walau kuyaweka katika hali nzuri. Kuna mabweni mawili, nafikiri nikisema Jamhuri na Uhuru, wale wavulana mnakumbuka mabweni vizuri sana.
Kabisa.
Na kuna godown pia lipo. Yale majengo kwa sababu ulikuwa ni mradi, bahati mbaya hakuweza kufikiwa na ule mradi, kwa hiyo yana hali ambayo yanahitaji kusaidiwa kwa kweli. Nikaona nitumie platform hii kuomba, lakini nimesikia kwamba katika malengo ya SHYCOM Marathon ni pamoja na kukarabati miundombinu. Kwa kweli nikasema yale mabweni yapewe kipaumbele katika ukarabati huu, ili mkifika pale muweze kukumbuka zaidi. Inawezekana kipindi chenu hali ilikuwa ni nzuri zaidi kuliko sasa. Nipende pia kuchukua fursa hii kueleza baadhi ya changamoto nyingine ambazo tunaweza tukatumia fursa hii au platform hii kuweza kurekebisha. Wakati mnasoma katika chuo kile kipindi cha mvua, nafikiri mnakumbuka hali ya SHYCOM ilikuwaje. Ni mashahidi. Ulikuwa ukitoka kwenye mabweni kama ndio Muungano au kwenye mabweni kama Uhuru kwenda madarasani, hali ya tope ilikuwa ni ya hali ya juu sana, na udongo wa Shinyanga unaeleweka. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia platform hii ya wanashycom katika mipango yetu ya kuboresha miundombinu, basi hili nalo tulipe kipaumbele.
Kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa SHYCOM Alumni Marathon ambalo ni tukio maalum linalolenga kuunganisha nguvu za wahitimu wote waliomaliza SHYCOM, marafiki zetu, wadau wa SHYCOM katika kusaidia kuboresha miundombinu ya shule yetu. Nimetaja kabisa kwamba wahitimu wote waliomaliza SHYCOM, nikimaanisha kwamba kila intake ilikuwa na makundi yao. Sisi tunaitwa SHYCOM Daima Mapendo, ni kundi la intake tuliomaliza mwaka fulani, lakini imani kuna kakaangu Masu nao na kundi lao. Sasa tumeona kuishi katika hilo boksi hilo halina afya kwa baadaye, tukaona hii SHYCOM Alumni Marathon itatuunganisha sisi wote na kuwa ni SHYCOM Daima Mapendo iliyokamilika. SHYCOM imekuwa ni kimbilio la elimu bora kwa miongo mingi, ikiwajenga vijana kuwa viongozi na wataalamu wa kesho. Wahitimu wetu wameendelea kufanya mambo makubwa ndani na nje ya nchi. Tunasimama leo hapa kuthibitisha ari yetu ya kurejesha kwa jamii, kuchangia na kuboresha mazingira ya kujifunza kwa wanafunzi wa sasa na vizazi vijavyo. Nasisitiza tena, kwa sasa na vizazi vijavyo. Mkumbuke, mimi na ninyi na waandishi wa habari wote ni wazazi sasa, hakuna kijana tena, na wote ni watoto wanaopaswa kwenda kusoma pale. Tukiwaachia serikali peke yake katika hili, tutakuwa tumejiondoa katika kuchangia jamii na kukumbuka hisani ya kuwa ni kizazi kilichozaliwa pale. Kwa siku ya leo ya uzinduzi huu unalenga kusudio la kuchangisha fedha zitakazotumika katika miundombinu ya SHYCOM, ikizingatiwa kuwa miundombinu hiyo imechakaa kwa sasa, na kwa kauli yetu mbiu kuwa kwa pamoja tukishirikiana tunaweza. Na ikumbukwe vile vile lile gazeti letu pendwa la Uberi Mafide lilivyokuwa linatuhamasisha kupendana na kushirikiana.